Ilikuwa ni kwenye mji mmoja, ilionekana watu wakilia sana. Walilia na kusaga meno kwa kuondokewa na ndugu zao. Ilisemekana wamepotelewa na ndugu zao kwenye mazingira ya kutatanisha. Wengi waliohitajika walikuwa ni wanaume na watoto wadogo. Lakini yote haya yalifanywa na msichana mmoja aitwaye Suddah. Hakutambulika kwa urahisi kwa sababu alionekana kama wasichana wengine wa kawaida. Yote hayo ilikuwa ni mipango ya kukuza ukoo wa kichawi. Ukoo huo ulitengenezwa kando ya bahari. Ukoo huo ulidhamiria kuwa mkubwa na tishio kwenye ile eneo. Lakini kwa bahati mbaya waliishia kuhangaika na mtoto mmoja aliyewazidi nguvu na kujikuta wanaingia kwenye vita kubwa juu ya mipango yao. Simulizi hii iliyojaa visa, mikasa ya kuvutia, chenye misisimko ya aina yake, mivutano ya hapa na pale, yenye radha ya kipekee, utakuwa nami msimuliaji wako Madam Grace. Mwanzo mpaka mwisho simulizi hii ya kusisimua. Karibu fuatilia hatua kwa hatua tuweze kuona ni nini kinaendelea kwenye simulizi hii mpya kabisa inayoitwa Suddah Mchawi. Ukiwa unasikiliza simulizi hii, hakikisha kabisa umegusa neno subscribe hapo chini, uguse alama ya kengele ili uweze kupata stori zetu ama simulizi zetu kwa wakati sahihi. Karibu tuendelee, ikiwa ni mwanzo kabisa wa kigongo hiki. Suddah, haya ni makubaliano yetu kati ya sisi na wewe. Isitokee ukavunja haya makubaliano. Fanya kazi yetu tuliyokutuma. Ule mji hauwezi kutusumbua hata kidogo, wala hauwezi kukusumbua wewe mwenyewe. Utaweza kufanya kazi kwa uhuru mkubwa sana. Hakuna wa kukuzuia. Nenda kafanye kazi. Hakikisha unakuza ukoo mkubwa kupitia wewe, na utakaporudi basi utakuwa malkia wa hii ngome. Nenda Suddah, tukutakie kila la heri kwenye hii kazi mpya unayokwenda kuianza. Tunakuamini. Yalikuwa ni majira ya jioni kwenye baa moja maeneo ya mjini. Ilikuwa ni baa maarufu na kubwa sana pale kwenye ule mji. Siku hiyo ilionekana mdada mzuri mrembo aitwaye Suddah. Kila tajiri aliyekuwa anamuona, kila tajiri aliyemiliki pesa, basi alitamani kuwa naye au kulala naye. Lakini baada ya kipindi fulani ile baa ilionekana kufungwa. Hakukuwa tena na mtu mwingine aliyeweza kuitumia. Waliamini kwamba ukienda kwenye ile baa basi hautachukua siku nyingi kuishi duniani. Utapotea, tena utapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Baada ya lile sakata kupita, maisha ya watu yaliendelea kama kawaida. Hakuna aliyeweza tena kuwaza kuhusu ile baa. Zilibaki story na simulizi za hapa na pale za watu waliozunguka kwenye ule mji. Baada ya miezi kadhaa kupita, familia ya mama mmoja aitwaye Eva aliyekuwa na watoto wanne na familia hiyo iliendelea na maisha yao ya kawaida. Lakini ilikuwa ni mmoja ya wahanga ambao waliwahi kumpoteza baba yao kile kipindi ile baa ikiwa imechangamka. Walimpoteza katika mazingira ya kutatanisha. Maisha ya mwanamama huyu Eva yaliendelea kama mama mjane. Alijikuta ameachiwa familia ya kuilea yeye mwenyewe. Alikuwa na watoto wa kiume, mtoto wake mkubwa aitwaye Kamel na wengine watatu, Warda pamoja na wenzake wawili. Kamel ambaye alikuwa ni mtoto mkubwa wa ile familia hakuwa mtoto wa baba yao aliyekuwa akiwalea. Yeye alikuwa ni mtoto wa nje. Lakini kwa sababu alikuwa ndo mtoto mkubwa, pia ndo mtoto wa pekee wa kiume kwenye ile familia, alipambana sana kama baba yao alivyokuwa akipambana.
Alihakikisha yale mahitaji muhimu kabisa yanarejea nyumbani. Lakini licha ya hayo yote, alikuwa na mpenzi wake ambaye hawakuwa wameoana. Waliishi tu kama wapenzi wa kawaida. Walipendana sana. Kamil akiwa ametulia alipokea ujumbe kutoka kwenye simu yake. Ujumbe ulikuwa unahusiana na mpenzi wake aitwa Elisa. Hello Kamil, kama unavyojua mpenzi wako sina kazi. Sina kitu chochote kinachoweza kuniingizia pesa. Mzazi wangu niliyemtegemea ndo huyo amepotea kama baba yako kwenye ile baa, kwenye yale yale mazingira ya kutatanisha. Nisaidie na mimi Kamil, wewe ndo mtu pekee uliyebaki kwenye maisha yangu. Nikikuangalia wewe, basi ninaiona kesho yangu. Nakutegemea sana mpenzi wangu. Kamil alijikuta ni mwanaume anayepambana sana. Aliishi familia yake, aliishi mpenzi wake. Kila mtu alimwangalia yeye. Alijikuta akirudi kazini akiwa amechoka, lakini hana budi ya kupambana. Kaka Kamil, naomba niongee na wewe leo kama hutojali. Sawa, nakusikiliza mdogo wangu Warda. Naomba nikwambie kitu kimoja kama hutojali. Naona unapambana sana kutulea. Pia unapambania maisha yako wewe kama wewe. Unaonaje ukatuacha sisi wakubwa tukaolewa ili tupunguze majukumu ya hapa nyumbani? Umri wetu umeshapevuka kaka. Akili yetu imeshakuwa tayari. Ni wazo langu, lakini sijui utaamua vipi kaka. Hayo ni mawazo yenu. Mimi sina kingine cha kujazia kwenye hayo. Naweza kuilea familia na maisha yangu yakaenda. Wala hata msijali. Msiwaze. Bahati nzuri mama yetu ni mpambanaji pia. Anajali sana familia. Tuendelee tu kusubiri na kuomba baba arudi tena, maana hatujui ni wapi alipoenda. Tuendelee kusubiri mdogo wangu. Usiharakie maisha pia. Sawa kaka, nimekuelewa. Lakini tambua tayari nina mpenzi ambaye ameahidi kunioa. Tupo tayari kuoana. Sikatai mdogo wangu, lakini bado utaendelea kuwa chini yangu mpaka pale nitakapokuruhusu. Zilipita siku chache baada ya Kamil na mdogo wake Warda kuongea mambo yote hayo. Warda alionekana kuingia kwenye huba zito na mkaka mwenye pesa na maisha mazuri kama alivyokuwa akiishi baba yake. Wakati mwingine Warda hakurudi nyumbani kabisa, akidai kwamba yupo kwa mume wake mtarajiwa. Hata hivyo, Kamil hakuweza kumrinda sana Warda. Kutokana na maisha magumu ya kupambana, aliamua amwache afanye kile anachokihitaji. Lakini Warda naye hakubaki nyuma. Alisaidia familia yake kwa uwezo mkubwa aliyokuwa nao. Aliweza kusaidia kutokana na yule mpenzi wake aliyemiliki pesa na maisha mazuri. Kamil mwanangu, unakubali maisha anayoyaishi mdogo wako Warda? Unadhani nitafanya nini mama? Ha? Kwa sasa huwezi kumtoa, huwezi kumwendesha. Yeye ni mtu mzima mama. Ana akili zake, acha apambane na dunia. Naamini huyo mwanaume atakuwa ni bora sana kwake. Na atakuwa ameliona hilo, ndo maana anamwamini kiasi hicho. Na wewe utaoa lini mwanangu? Umri unaenda. Sina hiyo nafasi. Acha nipambane. Mama, nina wadogo zangu, nina wewe. Kipato changu hakiruhusu kabisa. Naomba nipambane kwanza. Warda aliendelea kula raha na mwanaume wake mtarajiwa. Alionekana ni mwenye furaha sana. Alipenda maisha ya mume wake. Hata hivyo, alionekana ni mpole na mwenye maisha ya starehe sana. Naomba uniambie kitu baba watoto. Naomba uniambie kitu.
Warda, mimi nakupenda sana. Labda kama una chochote cha kuniambia, unaweza kusema kitu chochote. Niambie mama watoto wangu mtarajiwa. Chochote kwa ajili yako. Utaweza kuisaidia familia yangu na kuipatia fedha mpaka lini? Unajua tunakutegemea sana. Na tunamtegemea kaka ambaye naye ipo siku ataoa. Ulikuwa unahitaji nini kutoka kwangu Warda? Niambie chochote nitakufanyia. Kama utaweza kuifungulia biashara familia yangu, itakushukuru sana. Na mimi nitawapa sharti moja ambalo litakulinda wewe. Sharti gani? Wasidai pesa yoyote ya mahali pindi utakapotaka kunioa. Ndio maana nakupenda mpenzi wangu. Umefikiria kwa kichwa hiki hiki? Ya, ulitaka nifikirie na nini? Unajua nipo na wewe lakini nashindwa kukufikiria vile ipasavyo. Muda mwingi nawaza wadogo zangu, nawaza mama yangu, kama wataweza kuendesha ile familia. Sawa, nimekuelewa na nimependa hayo mawazo yako. Nisubiri siku chache, nitakupatia majibu na kukupatia mtaji mkubwa kwa ajili ya familia yako. Warda alifurahi sana. Alifurahi baada ya kukubaliwa ombi lake na yule kaka. Hakuamini kabisa kama amepata mkaka mwenye huruma na upendo, jinsi gani anavyojali, anamjali yeye mpaka familia yake. Kamil aliendelea kupambana. Ilifika kipindi ilimlazimu kupitia kwa mpenzi wake Lisa na kukaa huko kwa siku nzima, na kuna muda alikosa kabisa kuwa na mpenzi wake. Nakumisi sana mpenzi wangu. Ndiyo, umekuwa busy kiasi hicho. Sielewi maisha yangu Lisa. Sielewi maisha yangu yanavyoenda. Kipato kimekuwa kidogo kulinganisha na maisha ya mwanzo. Pesa ngumu sana. Pesa ngumu kipindi hiki. Nashindwa kulea familia yangu na wewe Lisa. Sielewi nifanye nini mpenzi wangu. Kwa hiyo umeamua kufanya nini Kamil? Nisamehe sana. Nisamehe sana. Sijui nitakukosea au vipi, lakini angalia namna nyingine ya kufanya. Mimi nipambane na familia yangu, nione huruma hata kidogo. Hayo ni mawazo yako, lakini mimi sina wazo kama hilo. Ninachohitaji ni kuwa na wewe. Kaa ukijua nina mimba yako Kamil. Mimba? Unamaanisha ujauzito wangu? Alishtuka sana Kamil. Alishtuka baada ya kuambiwa ile taarifa na Lisa. Ndiyo. Unadhani nitaipeleka wapi hii mimba? Nitampa nani jukumu la kulea mtoto wako Kamil? Wewe ndiyo baba huyu mtoto. Huyu mtoto aliyeko tumboni mwangu ni wako. Na kuomba mume wangu mtarajiwa, tulee huyo mtoto. Ni muda wako wa kupambana kuliko maelezo ya kawaida. Pambana mpaka tuone toni lako la mwisho Kamil. Usiniache. Kwa nini haukuniambia mapema? Ha? Kama ningeamua kuachana na wewe, si ungetupa mtoto wangu? Samahani Kamil, lakini haukuwa wakati mzuri wa mimi kukuambia wewe. Kuna muda niliwaza nikwambie, lakini nilivyoona hali ya maendeleo yako nisingeweza kukwambia mume wangu. Sawa, acha niende nyumbani. Nitamwelezea vizuri mama na familia nzima. Nitawaambia ili waweze kunielewa. Nimeingia kwenye majukumu mengine. Sijui napambana vipi ili niweze kuyatatua yote kwa pamoja. Sawa Lisa, nimekuelewa. Pole Kamil. Najua mambo yote yanaenda kuwa sawa. Unaenda kupata akili mpya kulea familia zote mbili. Mungu wangu na atujalie kwenye hili. Kamil alimuaga Lisa kwa huzuni kubwa sana. Hakuweza kuwa na furaha kutokana na maisha aliyoishi. Watu wengi huwaga wanafurahi sana pale ambapo wapenzi wao au wake zao watarajiwa wanapobeba mimba, ni jambo la heri, lakini haikuwa hivyo kwa Kamil. Aliwaza ni namna gani ataweza kuilea hiyo familia. Maisha magumu, na kuna vitu vingine vimeshaongezeka tayari. Pia lengo la Kamil lilikuwa ni kutaka kupunguza majukumu. Alikuwa anatamani kumwacha Lisa ili afanye maisha yake mwenyewe na aweze kuilea ile familia iliyokuwa inamtegemea. Lakini haikuwa hivyo. Hali ilibadilika ghafla. Lisa na mimba, anawezaje kumtelekeza mtoto wake, damu yake? Ilibidi akubaliane na hali zote mbili. Walda akiwa kwenye matembezi, ameshuka kwenye gari ya mume wake na kwenda madukani kununua vitu. Alikutana na dada mmoja aliyekuwa na njaa sana. Aliwasimamisha ili aweze kuomba msaada. Ujinga ujinga tu, wanashindwa kupambana na maisha. Mbona anaonekana na nguvu vizuri tu? Msaidie tu mume wangu, usiseme hivyo. Huwezi jua, huenda Mungu akakubariki kiasi gani. Fanya tu pale unapoweza. Mume wa Warda alimsaidia yule dada. Shikamoo dada, naomba unisaidie 2000 nikale. Hapa nilipo sina wazazi, sina ndugu. Hapa mjini hata sielewi napataje kazi. Naomba nisaidie dadangu, alisema yule dada huku Walda akiwa anamsikiliza kwa makini sana. Unataka kazi au unataka pesa ya kula? Kama una kazi pia unaweza kunisaidia dada yangu. Hiyo pesa utakayonipa leo sitakuwa nayo tena kesho. Nimetoka kijijini, sielewi vizuri maisha ya mjini. Naomba nifanye kazi nyumbani kwako. Hata kama sio kwako, basi nitafutie pengine. Pia ikiwa ni kwako, nitakuja hata na kuondoka. Nitashukuru sana. Walda alimgeukia mume wake na kumwangalia atasema nini. Mimi sina neno. Wewe ndio uliyeniambia nisimame nimsaidie. Naomba tumsaidie huyu dada. Atakuwa anakuja nyumbani kufua nguo na kuondoka. Hatokaa pale pale. Sawa? Sawa, wewe ndio unayeamua mke wangu. Sikia dada yangu, mimi nitakusaidia kwa sababu haupajui vizuri hapa mjini. Lakini utakuwa unakuja nyumbani kwangu na kuondoka. Sawa? Nashukuru sana dada yangu. Mungu akubariki. Warda alitoa pesa kidogo na kumpatia yule dada. Kesho asubuhi utachukua bodaboda na kuja nyumbani kwangu. Utampa hii namba ya simu bodaboda atakayekuleta kwangu. Sawa? Sawa dada, asante. Warda na mume wake waliondoka. Ila anaonekana ni mnyenyekevu sana. Kweli ni mwanamke wa kijijini. Sijajua kwenye utendaji wake wa kazi. Tutamuona. Walizungumza Warda na mpenzi wake huku akiingia sokoni kufanya mahitaji ya hapa na pale. Kamil aliwaza sana. Aliwaza kiasi cha kuona kwamba kuwa kwake kimya kunaweza kusimweke sawa kiakili. Ni bora amwelezee mama yake ili kujua ni namna gani anaweza kumsaidia. Kamil alimfuata mama yake aliyekuwa akifua nje nguo za mtoto. Mama, uko wapi? Nipo huku mwanangu. Kamil alimsogelea taratibu sana mama yake na kutaka kuanika nguo alizokuwa amezifua. Mbona hivyo leo? Kuna shida? Ndiyo, kuna jambo nahitaji kuzungumza na wewe mama. Jambo gani? Kamil alitamani mama yake aache hata ile kazi aliyokuwa anafanya amsikilize. Ila kwa kuwa ni majukumu ya kila siku, aliamua kumwacha aendelee vile vile na kazi yake huku akimsimulia. Kila siku zinavyozidi kwenda, maisha yangu yanazidi kuwa magumu mama. Yanazidi kuwa magumu. Baada ya mama yake kuona vile, aliamua kusogea ili aweze kumsikiliza mwanae vizuri. Unaonyesha kukata tamaa. Nini shida mwanangu?
Wewe ndiyo mtoto ninayekutegemea siku zote, shujaa wangu. Niambie chochote. Kwa nini maisha yanazidi kuwa magumu? Kivipi? Mpenzi wangu Lisa ni mjamzito. Nitalea vipi familia hizi mbili mama? Nitalea vipi kwa wakati mmoja? Oh, kumbe ni hivyo tu. Ndiyo mama, familia mbili zitanivuruga akili yangu. Nahitaji kufanya kazi mara mbili. Nahitaji kupambana zaidi ya hapa ninapopambana. Kwani Lisa anaishi na nani? Peke yake mama. Kwa nini usimlete nyumbani tukaishi naye? Au itakuwa ngumu? Kweli mama? Hata mimi pia nahitaji mwanangu. Namhitaji. Nahitaji kukaa karibu na mkwe wangu. Naomba umlete hapa nyumbani. Tuna nafasi kubwa ya kumwangalia na kumtunza. Sawa? Kamil alifurahi sana baada ya kusikia yale maneno kutoka kwa mama yake. Mama, umefanya jambo la maana sana. Maana tayari nilishataka kuachana na Lisa. Nilishataka kuachana naye kutokana na maisha kuwa magumu. Ila ulivyoniambia nimepata nguvu mpya. Na yeye pia alivyoniambia ni mjamzito ilibidi nigairi tu. Nisingeweza kufanya chochote. Nisingeweza kuitelekeza damu yangu. Hapana, usifanye hivyo Kamil mwanangu. Kama umeona ni mwanamke sahihi wa kuoa, basi mlete nyumbani. Mimi nipo tayari, nipo tayari maisha mengine mapya yaanze. Baada ya hapo, Kamil alitoka na kuelekea ndani. Alikutana na mdogo wake Zulfa ambaye ndio mdogo wao wa mwisho kwenye ile familia. Zulfa mdogo wangu, abe kaka, natoka mida hii. Kama ikitokea dada Warda amerudi nyumbani, basi mwambie anahitaji kuonana naye. Sawa? Sawa kaka, ukumbuke. Kamil aliacha maagizo mafupi na kuingia ndani ili aweze kujiandaa kwenda kazini. Lakini kabla hajatoka alihisi simu yake inaita mfukoni. Alitoa na kuangalia ni nani aliyekuwa anampigia muda ule. Alikuwa ni mpenzi wake Lisa. Hello mpenzi, uko poa? Siko poa mpenzi wangu. Tumbo linaniuma. Nashindwa kujua tatizo ni nini. Na hii mimba huko tumboni inafanya nini mpaka inakuwa hivi? Lisa, jiandae twende hospitali. Hakuna namna nyingine ya kufanya. Angalia kama una akiba yoyote. Acha mimi nijipambanue nione kama nina hela yoyote tuweze kukupeleka hospitali. Sawa. Baada ya kufanya hivyo, Kamil aliangalia kama ataweza kupata pesa yoyote kwa muda ule, lakini hakukuwa na pesa yoyote mfukoni. Kamil alitoka haraka na kukutana na mama yake aliyekuwa nje anaendelea kufua. Vipi, mbona mbio mbio? Mama, Lisa anaumwa sana. Acha niende nimpeleke hospitali. Kikubwa apate matibabu. Baada ya hapo tutajua ni jinsi gani ya kulipa pesa za matibabu. Aliongea hivyo na kuondoka. Mama yake alimtizama sana kwa huruma kubwa sana mtoto wake aliyekuwa anapambana kwa ajili ya familia zote mbili. Alifika kwa Lisa na kumchukua moja kwa moja kuelekea hospitali. Walivyofika, Lisa aliambiwa kwamba hawezi kutoka kwa ule muda, itabidi alale ili aendelee kuangaliwa zaidi na jopo la madaktari. Walitaka kumsaidia sana kwa kile kipindi. Ilibidi Kamil awaze namna ya kutoka hospitali na kwenda kutafuta pesa. Lakini licha ya kuwaza hivyo, nani atabaki na Lisa hospitali? Ilibidi aweze kubaki pale pale. Yalikuwa ni majira ya jioni tayari. Hakuweza kuondoka kwenda kutafuta pesa, ilibidi abaki pale pale. Usiku ule ulipita, na ilipofika kesho yake, huku kwa Walda hakukuwa na taarifa yoyote. Walda alikuwa ametulia na mpenzi wake. Alishangaa kusikia mlango ukigongwa. Ni nani huyo anayegonga mume wangu?
Acha niende. Nafikiri atakuwa ni mgeni amekuja. Oh, umefika. Karibu sana. Alikuwa ni yule dada wa jana waliyekutana naye njiani. Asante. Naombeni hizo nguo za kufua ili niweze kufua. Njaa inaniuma sana. Ngoja basi nimwite bosi wako muongee naye vizuri. Karibu. Huyo bodaboda yuko wapi? Umempa pesa? Hapana. Nimeulizia tu na kufika hapa mwenyewe. Sawa, ila ningependa kufahamiana na wewe. Unaitwa nani? Unaishi wapi? Oh, naitwa Suddah. Wewe ni mkazi wa wapi? Nimetokea. Nilikatishwa kujielezea kutokana na simu ya Walda kuita kwa ghafla. Hello? Ilikuwa ni sauti ya Kamel. Kaka, unaendeleaje? Hakuna maendeleo yoyote mdogo wangu. Naomba unisaidie pesa. Mpenzi wangu ni mjamzito na amepatwa na changamoto ya ghafla. Nipo naye hapa hospitali. Tunadaiwa kiasi kikubwa cha pesa. Bro, kwa nini haukusema mapema? Usiulize hivyo mdogo wangu. Tunazungumza habari ya pesa. Naomba uniazime 150,000. Nitakurudishia nikipata. Sawa, ngoja nizungumze na bosi wangu kama ataweza kunisaidia. Poa, ongea naye. Warda alikata simu na kuniambia nisubiri pale, lakini nilisikia mazungumzo yote kati ya Warda na Kamili. Nilishajua kuhusu ujauzito wa mpenzi wake na Kamili. Oh, hiki ndicho ninachokipenda. Kumbe kuna mama mjamzito. Itabidi nitulie hapa, niwe mnyenyekevu na mtiifu ili niweze kumpata huyo mtoto atakayezaliwa. Baada ya Walda kuzungumza na mpenzi wake, walikubaliana kumsaidia Kamil. Walda alirudi kuendelea na mazungumzo. Nitatoka hapa nyumbani, nitaelekea hospitali. Kuna kaka yangu anauguliwa na mke wake. Kwa hivyo nafikiri kesho utaweza kuja ili kuanza kazi rasmi. Oh, asante sana dada yangu. Ningependa kujua kama nitakaa hapa au nitakuwa natoka naenda ninakoishi. Unaishi wapi kwani? Naishi kando ya bahari. Oh, na kwa vile ni mgeni umeshindwa kupajua na kupafahamu mjini. Ulikuwa unaishi na mtu? Hapana, nilikuwa naishi tu. Pole. Kama ni hivyo basi bora uishi hapa kwangu. Utafanya kazi zote na kuwa moja ya familia yetu. Sawa? Sawa dada. Acha mimi niende. No, usiende popote. Kama hauna makazi ya kuishi nimekwambia baki hapa. Na tutatoka wote kuelekea hospitali. Tukirudi nitaanza kukufunza ni namna gani ya kufanya kazi na mimi hapa ndani. Sawa. Nashukuru sana. Una nguo hizi hizi? Ndiyo dada. Itabidi tukanunue nguo nyingine ambazo zitakufanya uonekane msichana mrembo. Wewe unatakiwa kuwa wa hadhi yetu. Asante sana dada yangu. Na mimi ninakuahidi kwamba nitafanya kazi kwa umakini mkubwa sana dada yangu. Sitakuangusha kivyovyote vile. Nitafanya vile unavyotaka na unavyopenda. Na kuahidi hilo dada yangu. Unaonekana ni msichana mzuri sana na mtiifu. Muda mfupi baadaye tutatoka wote. Nisubiri na kuja. Kamil aliendelea kukaa na mpenzi wake pale hospitali. Alimfariji kwamba atapona kwenye ile hali yake na atakuwa vizuri. Madaktari walijitahidi sana kuokoa maisha ya Lisa asije akapoteza kile kiumbe kilichopo tumboni mwake ama kupotea yeye. Baada ya muda mfupi, Lisa aliweza kupata nafuu na walitakiwa kulipa gharama zote walizotajiwa. Bahati nzuri, Walda alikuwa ameshafika pale hospitali. Aliwasaidia kwa kila kitu ambacho kilitakiwa mahali pale. Baada ya pale, Lisa alienda nyumbani. Lakini Lisa, mama ameniambia kitu kimoja. Wewe hautatakiwa kuishi peke yako kwa sasa.
Maisha yako na hali yako, unapaswa kuwa mtu mwenye uangalizi mkubwa sana. Amenishauri twende wote nyumbani. Sijui una wazo gani lingine tofauti na hili. Lisa alifikiria sana pale alipokuwa, lakini jibu lililokuwepo ni ndio. Kwani Lisa alimtii sana mpenzi wake, alimpenda na kumsikiliza kwa kila kitu. Lisa alipanda kwenye gari na kukaa siti ya nyuma kwenye ile gari. Walikaa Kamil, Lisa pamoja na mimi. Pole sana dada, ni hali ngumu unayopitia, lakini utakuwa sawa. Asante sana. Lisa hakuwa na maneno mengi kwangu kwa sababu anatambua mimi ni mgeni kwake. Tulijuana tu pale ambapo Warda alipoamua kututambulisha. Baada ya utambulisho, tulianza safari kuelekea nyumbani kwa kina Walda. Njiani kulikuwa na stori za hapa na pale. Walinitania sana kwa kuwa nilikuwa mkimya. Nilionyesha ushamba wa mjini. Nilionyesha kila kitu nilikuwa sikijui, na maisha niliyokuwa nimeyazoea ni ya kijijini. Suddah, utazoea tu maisha ya mjini. Leo wanakuona mshamba, lakini ipo siku utawafunza namna ya kuishi mjini, aliniambia Kamil. Lakini mimi nilifurahi kwa dakika chache na kukaa kimya. Nilitokea kumpenda sana Kamil, kwani hakuwa akinicheka. Alikuwa ananielezea maneno mengi, mazingira, kila kitu kilichohusu mjini, na alinipa moyo sana kwamba ipo siku nitazoea, nitakuwa wa mjini. Najua utazoea tu, hakuna jipya hapa mjini. Usijali Suddah wangu. Kwanza tukirudi nyumbani nikupeleke mjini ukanunue nguo, uvae, upendeze. Tulicheka sana baada ya Walda kuongea vile. Tulifika nyumbani kwa mjane Eva na kuingia ndani. Eva alikuwa anashangaa shangaa tu. Tulipokelewa vizuri sana. Ukarimu wa familia ya Kamil ulinifanya mimi pamoja na Lisa kuhisi kwamba tupo nyumbani. Lakini baada ya kufika sebleni kwenye ile nyumba, nilishangaa sana kuona picha ya mtu ambaye nilishawahi kukutana naye hapo kabla ikiwa imeegeshwa ukutani. Nilijua wazi kwamba ile familia ni moja ya wahanga wa wale mateka. Wale mateka ambao niliwachukua kutoka duniani na kwenda kujenga ukoo wangu kule baharini. Niliingia ndani na kushangaa sana ile picha. Walda aliniona nikiwa nimezubaa. Aliniangalia, aliangalia ile sehemu niliyokuwa naitizama kuona picha ya baba yake. Suddah, umeona nini? Mbona unashangaa hivyo? Nimeshangaa kumwona mtu amewekwa ukutani. Sijawahi kuona kitu kama hiki. Nilisema hivyo, lakini watu walicheka sana. Jamani, mwenzenu haelewi. Mwelewesheni taratibu na sio kumcheka. Suddah, ina maana haujawahi kuona hata picha? Picha ndio kitu gani? Nilijifanya sijui chochote. Nilijifanya mshamba sana kwenye ile familia. Lakini niliyafanya yote haya ili kutengeneza mazingira mazuri kwenye ile familia. Suddah, achana nao. Nitakuelekeza vizuri sana. Utaelewa kila kitu hapa mjini. Asante sana dada Lisa. Utafanya jambo zuri na la maana sana. Nilisogea pale alipokuwa amekaa Lisa huku akitazama ile picha ya baba. Mama, huyu ni msichana wangu wa kazi. Nitakuwa naye pale nyumbani. Na huyo ni Lisa, ndiyo mke wa kaka. Walitambulishana kwa familia na kila mmoja akajulikana kwa nafasi yake. Yote kwa yote, ilibidi tumuache Lisa pale nyumbani. Baada ya muda kidogo tuliaga na kuelekea shopping kwa ajili ya kununua nguo. Sawa mtoto wangu, mtunzeni huyo, ila hakikisheni haelewi vizuri mazingira ya mjini, maana si unaelewa maisha ya sasa.
Mtu akishatambua mjini basi anabadilika. Naelewa mama, lakini nahitaji Suddah aishi kisasa sana. Sawa. Mungu awatangulie, muende salama na mfike salama. Asante sana mama, na nyinyi mbaki salama. Walda na familia yake ikiwemo na mimi tuliaga na kuondoka. Tulipofika mahali ambapo wanauza nguo, tulishuka. Walinunulia nguo nyingi sana, nguo za kutosha, nguo zilizonifanya nionekane msichana wa mjini. Nilifika nyumbani kwa Walda na kubadili zile nguo ambazo walikuwa wameninunulia. Nilifanya hivyo na muda ukapita. Nikatoka nje. Oh wow, umependeza sana Suddah. Kwa sasa unaonekana kama msichana wa hapa mjini. Hata nikikutuma kwenda dukani, basi wengi watakutazama kwa jicho la tofauti sana. Nilipendeza mno. Nilivaa kisketi kifupi na t-shirt nzuri iliyopendeza. Kwa ufupi, nilikuwa msichana mwenye mvuto sana. Watu hawakuweza kuona vizuri kutokana na yale mavazi niliyokuwa ninayavaa hapo zamani. Kuanzia leo utakuwa mfanyakazi wa humu ndani. Una hadhi ya kuwa humu ndani kwenye nyumba yangu. Lakini kikubwa ninachohitaji kutoka kwako ni heshima kwa mume wangu. Usije ukajiona mzuri kupitiliza na kuanza kumchukua mume wangu. Wewe bado ni msichana mdogo sana. Ukishindwa basi utaondoka, aliniambia Walda. Nilitikisa kichwa na kupangiwa majukumu yangu ya pale ndani. Ni majukumu madogo madogo sana kwangu. Nitayafanya kwa muda wangu. Baada ya pale niliingia chumbani na kujiangalia jinsi nilivyovaa. Nilijiona kwamba haya mavazi ndo ninastahili kuyavaa kwa sababu nipo kwa watu. Lakini niliyavua. Nilivua na kuvaa mavazi tofauti na niliyonunuliwa kule dukani. Lisa naye alipewa uhuru wa kuishi mule ndani. Mama wa Kamil alijitahidi kumpenda Lisa na kuwa karibu naye zaidi. Alikuwa karibu kama mtoto wa kumzaa. Hakutaka Lisa apitie kwenye changamoto tena. Alimsaidia kazi, alionyesha upendo anaopaswa kuonyesha kwa Lisa. Lisa, hapa ni nyumbani kwetu, ni nyumbani kwenu. Kama kuna changamoto yoyote, basi utaniambia. Utaniambia mimi au utamwambia mume wako ili aweze kukusaidia. Sawa mama, nitafanya hivyo. Maisha yaliendelea, siku zilizidi kwenda. Ujauzito wa Lisa ulizidi kuwa mkubwa. Hata sisi nyumbani kwetu maisha yaliendelea kama kawaida. Hakukuwa na shida yoyote zaidi ya Walda kunisifu mimi kwa utendaji wangu wa kazi. Upo vizuri sana Suddah. Unafanya kazi zako kwa wakati, kila kitu kipo sawa. Hakika nimepata dada mzuri atakayeweza kulea familia yangu. Nilicheka sana. Nilicheka na kumtizama Walda. Asante dada, nipo kwa ajili ya hii kazi. Na Mungu akusaidie upate mtoto, nikusaidie kulea pia. Nahisi kama hizi kazi ni chache sana kwangu. Nilisema hivyo na kujifanya natafuta kitu chochote ukutani. Hata usijali mdogo wangu, kwa jinsi ninavyokupenda nipo tayari kukusikiliza. Nipo tayari, maana nimeshakuamini. Ila kwa sasa pika chai ya shemeji yako. Nitakuja kuichukua muda sio mrefu. Walda aliniambia vile na kuondoka kwa dakika chache. Lakini baada ya yeye kuondoka, ni kama sekunde ama dakika, ilionekana chupa ya chai ambayo ilikuwa na chai ndani yake. Haikujulikana nimepika ile chai saa ngapi, lakini ilikuwepo. Kilikuwa ni kitendo cha ajabu sana. Muda mfupi baadaye alifika Walda na kuchukua chupa ya chai iliyokuwa na chai ndani yake.
Alipofika chumbani kwa mume wake, alimpatia ile chupa ya chai na kikombe kidogo alichopendelea kunywea mume wake. Alimimina ile chai na kumpatia mume wake. Akiwa amemaliza kumwandalia kila kitu, Warda alitoka nje ili aendelee na shughuli zingine. Wakati mume wa Warda akiendelea kunywa ile chai, alianza kuhisi kizunguzungu. Chumba chote alikiona kinazunguka na mauzauza mengi yalipita kwenye ile hali. Usishtuke wala usitikisike, usitishike, usiogope. Wewe tayari umeshaingia kwenye himaya yetu. Utafuata yale ambayo sisi tutakuagiza, na ole wako usiyafanye. Tutakuua na hautaweza kuishi huko duniani. Ni bora ufuate yale tutakayokuagiza. Zilikuwa ni sauti ambazo mume wa Warda alizisikia masikioni mwake. Alijikuta akipiga kelele kwa nguvu. Alipiga kelele kwa nguvu baada ya yale mambo kumtokea. Mume wangu, mume wangu, shida nini? Mbona unapiga kelele hivyo? Ha? Warda alimuuliza mume wake baada ya kuingia chumbani haraka. Alimtizama mume wake, akatizama huku na huku. Hakuamini kile ambacho alikuwa anakipitia mume wake kwa muda ule. Mume wangu, kunywa maji kwanza. Kunywa maji uniambie unaona nini? Mungu wangu, Mungu wangu, nisaidie mimi, alisema mume wa Warda baada ya kuona Warda akimpatia kikombe kilichojaa damu. Kwani una nini mume wangu jamani? Shida nini? Mbona sikuelewi? Niache kwanza, niache. Nitakwambia, lakini kwa sasa hapana. Naomba kaendelee na mambo yako. Siwezi kuendelea na mambo yangu ukiwa kwenye hii hali. Niambie mume wangu, ni jambo gani limekusibu? Unahisi nini? Nipo sawa mume wangu. Lakini sikuoni wewe kama ukiwa sawa. Ha? Shida ni nini? Mke wangu, naomba chai yangu. Sikuwa na wasiwasi wowote kwa sababu nilijua nilichokifanya. Muda mfupi baadaye nilisikia sauti ikiniita. Nilinyanyuka pale kitandani na kuacha kila kitu nilichokuwa nakifanya. Suddah, abe mkuu, kazi nzuri umeifanya. Sasa ni muda wa kutimiza yale yote tuliyokuapiza uyafanye. Usisahau majukumu yako Suddah. Siwezi kusahau mkuu. Nipo sambamba na maneno yako. Nitafanya yale yote ulionielekeza. Sawa Suddah, kuwa makini na hao watu. Wasijue chochote kuhusu wewe. Nipe muda kidogo. Nitafanya yale ulioniagiza mkuu. Baada ya mimi kumaliza, niliagana na mkuu. Nikanyanyuka pale kitandani na kwenda jikoni. Nilikuwa nimeshapika chakula tayari. Muda mchache baada ya Warda kutoka chumbani kwake, alinifuata jikoni akiwa haelewi afanye nini. Nikiwa najifanya nafutafuta jiko kana kwamba ndio nimemaliza kupika. Alianza kuniongelesha. Suddah, umeshapika chakula tayari? Ndio dada. Nini shida? Mbona kama haupo sawa? Ndio, nasubiri mtoke na mume wako mje kula. Chakula kipo tayari, kila kitu kipo sawa. Sawa, andaa tu. Nitampelekea huko huko chumbani. Amesema na kazi hawezi kuja kula sebleni. Sawa dada. Niliandaa chakula haraka haraka na kumpatia Warda ili aweze kumpelekea mume wake chumbani. Dakika chache baada ya Warda kuondoka na kile chakula, nilitazama juu na kucheka. Ni kama nilimweza Warda kwa namna moja ama nyingine. Mume wako atateseka sana. Atateseka kwanza kabla hajaenda kuongeza ukoo wetu huko baharini. Pole sana mama Huruma. Pole. Ndugu msikilizaji, nikwambie kwa leo tutaishia hapa. Simulizi ndo kwanza bado ya moto. Kwanza bado ipo mwanzoni kabisa. Usikose kuifuatilia.
Je, Suddah atafanya nini mpaka amchukue yule mume wake ampeleke kwenye huo ukoo wao huko baharini? Atamchukua kwa njia gani? Na je, yale yaliyomtokea mume wa Warda atamsimulia mke wake? Atamwambia kile kinachoendelea ama atamficha? Mimi na wewe hatujui. Suddah amekaribishwa kwenye maisha ya watu kwa kuonewa huruma, lakini anaanza kugeuka mwiba kwenye maisha ya watu. Usikose kufuatilia kigongo hiki kwa wakati ujao. Bye bye.